Kati ya interview ambazo umefanya siku ya leo imenukuliwa ukizungumza kutoa sababu ya beki wenu wakati Mamadou Doumbia kuto kucheza kwenye kikosi cha kwanza ni Luka kushindwa kuelewana na wenzake. Sasa kumeibuka mijadala kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kabla hamkumsajili na maana hamkufanya scouting ya kutosha ama ni nini? Tuweke sawa kwenye hili.
Ela Mibuko amesema
Yes.
hawa watu hawajui football bana. Hawajui mpira kabisa. Silijibu. Nikijibu hili swali utapatisha. Kwa hiyo swali je, nashukuru kwa swali lako.
Hamna hadi kujibu.
Tuchat dada, tuchat. Swali lingine, maana hilo ndio itakuwa msingi wa press conference ya leo. Mtasahau kibunda tulichopewa, mtasahau kivumbi na jasho hapa, mtasahau kila kitu. Kwa hiyo ndugu yangu tuli reserve.
Mada kuu mtandaoni Ali.
Mada kuu mtandaoni ni Yaumul Juma na Jumapili. Hakuna mada nyingine zaidi ya hiyo. Yaani mtandaoni sasa hivi story kubwa ni mechi ya Ijumaa na Jumapili. Tanzania Jumapili kuna mchezo mkubwa hapa. Ndio watu wanaojadili kivumbi na jasho. Hakuna mada nyingine kubwa zaidi ya hiyo mtandaoni sasa hivi. Swali lingine kama lipo tumalize. Karibu.
Wakati unaongea na msemaji wa serikali hapo umegusia swala la kuongezewa fedha milioni 10 badala ya milioni 3. Itachagiza nini hiyo kwa Yanga, pengine morali kuongezeka zaidi mtakapokuwa endapo kama mtakuwa mmefika katika nusu? Zungumzia hilo general, kwa sababu uligusia tu mwishoni. Sasa takaongea official tupate.
Sawa. Bana, nimetoa kusema kwamba hizi fedha ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, anazitoa kwa timu zote mbili kwenye michuano ya kimataifa, kwa namna moja au nyingine, hizi fedha zimesaidia kuongeza ushindani kwenye vilabu vyetu. Sisi na ndugu zetu hawa ni watani. Kwa kila mtu anataka kushinda, amtanie mwenzake. Na sasa hivi sisi hapa jumla tuna 50, si ndio bwana? Jumla tayari 50 na wao wana ngapi? 55 eh? Kwa maana yake tunaamini tutapofikia wote mwisho sisi tutakuwa tuna zaidi wao. Si umeelewa eh? Kwa sababu shekhe kupata moja kwa Wydad sawa na tatu. Piga mahesabu vizuri. Kwa hiyo tunachomuomba Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wananchi tunaamini tupo mguu mmoja nusu fainali. Na Jumapili tunakwenda kupambana kuipeleka hii timu kwenye hatua ya nusu fainali mazima kabisa. Itakuwa timu ya kwanza ya Tanzania kushiriki hatua ya nusu fainali ya CAF. Na waandishi, sijui kitu tena wamenikumbusha, sijui kitu imekuwaje siku hizi. Yaani nyie mnabishana na Yanga. Yaani nyie mnabishana mnataka mwizodoe Yanga, yaani mnabishana na Yanga. Tunasema si timu ya kwanza, mnabishana sasa. Ndugu zanguni, mwenye rekodi za performance manini manini, si CAF mwenye mashindano, si mwenye rekodi zake. Haya, CAF kasema timu gani Tanzania imecheza nusu finali? Kasema timu gani? Hakuna. Yaani sisi na Madunduka ndio tunasaka nafasi ya kwanza, huyo ndio mwenye mashindano. Sasa wewe shekhe unatoa mfano mashindano 60 kweusi huko, bingwa anapewa tende na maziwa, shekhe ndeni mkagawane huko. Wewe mashindano ya CAF hayo. Mtu atoke hadharani bwana, alete mfano kwa reference ya CAF. So lete mfano kwa reference ya vitabu vyako ulivyokuwa unaandika zamani huko. Havina hata wewe toa mfano kwa CAF. CAF website zao wote wameandika, wenye website zao, CAF wana website. Ulizeni bwana CAF Tanzania timu gani ilicheza nusu finali CAF, watawaambia hakuna. Sisi Yanga tunakwenda kusaka rekodi kuwa wa kwanza. Sasa nyinyi mnabishana sasa. Naona maandiko ni mengi. Hey. Hakuna hata mmoja anatoa fact. Ehe, tumecheza mwaka 74. CAF anajua hiyo? Ah, wewe ulicheza. Kama pengine ulikuwa ni bonanza mtu kaandaje kujifurahisha. Wewe unajua CAF anajua? Yaani ili uwe na mamlaka kusema kucheza nusu finali, lazima CAF atambue. Yaani CAF aseme huyu amecheza nusu finali. Yaani kusema wao wamesema namna yao. Yaani hawajui mashindano. Yaani wewe upo mpigi majoe unaijua CAF kuliko waliokuwa CAF wenyewe. Hii ilikuwepo hii 70 na ngapi? CAF hawajui jamani. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumepeleka timu mbili robo finali. CAF walisema tukakubaliana. Kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania itapata nafasi ya kwenda nusu finali. Hasa kwa sababu Yanga ndio anataka kwenda. Mna Unasikia waandishi hao? Unasikia wanaume hao? Wanafanya rehearsal hapo. Tunabishana yani. Yaani tunabishana kwamba hamjaenda, wameenda. Kacheza huyu. Tunataka mtu mwenye mamlaka atuambie kwa facts kwamba CAF anasema mwaka gani. Akitokea mchambuzi akatuambia kwa fact na reference ya CAF, sitakubali. Hata tumie kauli tena. Tusibishane, twende kwa hoja. Wewe unasema mwaka 70 na ngapi Kolo alicheza nusu finali, reference ya CAF umetoa wapi? Hiyo reference umetoa wapi? Sio, unaelewa bwana? Yaani tupe reference, mwaka huu imeandikwa hapa na CAF, wametambua timu za finali mashindano yao. Kama huna hiyo reference, wewe ni muongo kama waongo wengine tu. Na sisi Yanga sisi Yanga tunafanya kazi na shirikisho la mpira wa miguu Afrika kupata takwimu zake. Yanga ndo timu ya kwanza kutoka Tanzania ambayo sio tu ina mguu mmoja nusu finali. Unajua unaweza ukashinda lakini bado upo nje. Sisi tumeshinda mbili, mguu mmoja wapi? Kwa sisi shekhe tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye nusu finali, mama yetu ikimpendeza, hawa watakuwa wametoka. Kile kibunda kile asikirudishe kwenye madawati. Kile kibunda akiongeze kwa Young Africans. Bado nusu finali sasa nimechukua na za wenzenu zimekuwa 10. Nikipata goli 10. Mpaka kafu ikiisha mimi nina nyumba. 10 tena huku tena hapo. Sinaambia jamani, 5 zilikuwa za kwenu, 5 nimezipiga mimi debe hizo. Naambia mamnyeto 5 hizi zilikuwa za kwenu, 5 hizi nyingine mimi nimepiga debe hizo. Kwa hiyo 10 hizo, 5 pap, 5 pap house. Kigamboni huko. Pap pap. Tulia. Bana, swali lingine kama lipo ndugu zangu waandishi wa habari. Naona maswali yamemalizika na mimi niwashukuru sana kwa kujitokeza. Na naomba mkawe mabalozi wazuri kwa kuhamasisha Watanzania kutoa taarifa nzuri sahihi, kuwaeleza Watanzania umuhimu wa timu kucheza nusu fainali. Mtusaidie pia na nyie kuhamasisha watu waje kwa wingi Benjamin Mkapa. Wiki hii kidogo jamani, mtupumzishe. Msituseme seme sana, toeni habari zetu njema kuhamasisha watu waje Benjamin Mkapa. Ni historia kwetu sisi Yanga na nyie pia waandishi, kizazi changu hichi ndugu zanguni. Tunashuhudia timu inacheza nusu fainali ya CAF. Kwa hiyo unaona kuwa una rekodi kwamba nilishai kuandika au nilishai kuripoti timu ya Tanzania ikicheza nusu fainali, unaingiza kwenye CV yako. Wako wahariri wenu huko hawajaona. Kwa hiyo sisi tuitumieni kama fursa ya kuhamasishana vijana, jamani, turipoti habari njema, timu inakwenda nusu fainali. Asanteni sana na niwatakie siku njema.
Naam, yote kwa yote.